Ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika kutokana na sababu mbalimbali, lakini ukweli halisi wa ndoa hizo kuvunjika unatokana moja kwa moja na baadhi ya tabia endelevu zinazokuwa zinaendelea baina ya watu wawili. Lakini ukweli halisi ni kwamba ikitokea mwanaume umekuwa na mwendelezo wa tabia hizi tano, basi mke wako atakukimbia na atakuacha na maisha yako. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi. Ziepuke tabia hizi ili mradi uweze kudumu katika ndoa yako. Ili mke wako asikukimbie, basi epukana kabisa na tabia hizi tano ukiwa kama mwanaume. Namba 1, kutokuwa mwaminifu, kutokuweka ukweli pale utakapokuwa mdanganyifu, hasa katika maisha yako ya kila siku au katika maisha yako ya ndoa mara kwa mara, kunaweza kukusababishia mke wako akatafuta mahali salama na akaweza kutafuta mtu mwingine ambaye ni mwaminifu wa kuwa naye katika ndoa, kisha akakuacha wewe na maisha yako ya udanganyifu na kutokuwa mwaminifu. Hivyo jitahidi sana kuepukana na swala zima la kutokuwa mwaminifu katika ndoa yako. Namba 2, kuwa mzembe. Kukosa kuonyesha jitihada na kuwa mzembe katika mahusiano kunaweza kukamfanya mke wako akahisi kutokuwa na thamani, hivyo akaamua kukimbia na kukuacha wewe na maisha yako ukiendeleza uzembe uliokuwa nao kila siku. Kama mwanaume mzembe, basi amini ya kwamba mke wako ataondoka tu na atakuachia maisha yako pamoja na uzembe wako. Ni dhahiri wazi ya kwamba wanawake wanapendelea sana kuishi na mwanaume ambaye ni mjanja sana, ambaye anajua ni jinsi gani ya kuyaendesha maisha na ni jinsi gani ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Ukiwa mzembe muda wote, basi amini ya kwamba mwanamke wako atakukimbia tu na atatafuta mwanaume mwingine ambaye ni mjanja kweli kweli katika maisha. Namba 3, kutokuwa na mawasiliano ni moja kati ya kitu kitakachosababisha mke wako akukimbie kisha akuache wewe peke yako. Kutokujali juu ya hisia pamoja na mawazo ya mke wako, basi ni moja kati ya kitu kitakachomfanya mwanamke wako kuweza kuondoka na kukaa mbali na wewe. Lakini pia kutokuchukua muda wa kutosha wa kuzungumza na mwanamke wako ama kusikiliza juu ya changamoto zake mbalimbali ni moja kati ya kitu kitakachosababisha mke wako kuhisi ya kwamba unamtenga, hivyo ataweza kuchukua maamuzi na kuweza kukimbia na kukuacha wewe pamoja na maisha yako. Yapo mambo mengi ambayo hujitokeza katika maisha ya ndoa, lakini ukweli halisi kuhusiana na swala zima la wanawake kuziacha ndoa zao umekuwa ni mwiba unaochoma mioyo ya wanaume wengi zaidi, kiasi cha wanaume hao kujiuliza ni kwa nini wanawake waliowapenda kwa muda mrefu zaidi wameamua kukimbia ndoa zao na kutafuta wanaume wengine. Ni dhahiri wazi ya kwamba changamoto zimekuwa ni nyingi sana katika mahusiano. Namba 4, kuwa mkali au kuonyesha tabia ya hasira muda wote. Ni dhahiri wazi ya kwamba mwanamke atakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuikimbia ndoa yake endapo mumewe anaonyesha tabia ya ukali muda wote. Mwanamke huyo atashindwa kuvumilia na kukosa subira. Ni dhahiri wazi ya kwamba kitendo hicho kitamfanya mke wako ajisikie kudhalilishwa na kuteswa kutokana na kile unachokifanya katika maisha yako. Kama wewe una tabia ya kuwa na hasira muda wote, basi badilisha mtazamo wa maisha yako ili mradi mwanamke wako aweze kuishi kwa amani pamoja na furaha muda wote. Wanawake huwa hawapendelei sana kuishi na mwanaume ambaye kila mara anakasirika. Wanahitaji furaha na amani muda wote katika maisha. Namba 5, kutokuwa na heshima ni moja kati ya kitu ambacho kitasababisha mwanamke wako kuweza kukimbia ndoa na kutafuta mwanaume mwingine kwa namna moja ama nyingine. Ni dhahiri wazi ya kwamba uvumilivu huwa unawashinda sana wanawake pale wanapokutana na mwanaume ambaye hana heshima. Umekwenda kilabuni, umerudi umelewa, kila ukirudi nyumbani unamtukana mkeo mbele ya watoto, unampiga.
Tena hadharani. Hiko ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa kinamkosea sana heshima mke wako, na endapo ukiwa na mwendelezo wa kuzifanya tabia hizo katika maisha yako, basi zitasababisha kuvunjika kwa uhusiano wako, na mwishowe mke wako atatafuta njia ya kutoka katika mahusiano hayo. Kama asipokuomba talaka, basi mke wako atakimbia yeye mwenyewe na ataiacha ndoa kwa sababu ya tabia zilizokithiri katika maisha yako ya ndoa. Ni dhahiri wazi ya kwamba mke wako atakukimbia ukiwa na tabia hizi tano. Ukiwa kama mwanaume, jaribu sana kuepukana na tabia hizi katika maisha yako. Huenda kwa namna moja ama nyingine, utakapoziepuka tabia hizi, basi utakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuiboresha ndoa yako pamoja na mahusiano yako kwa namna moja ama nyingine. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi, lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.